Sisi kama viongozi, baada ya kufika hapa, hatua ya kwanza tumeongea na wananchi na tumewasikia malalamiko yao, lakini hatua ya pili tukasema wenye dhamana ya kushughulika na hili swala ni watu wa mamlaka ya maji Zanzibar ambao ni ZAWA. Binafsi nimechukua simu yangu nimempigia afisa mkuu anayeshughulikia masuala ya maji hapa wilaya ya Kati. Sasa mimi niko Dongongwe. Katika kijiji cha Dongongwe kuna changamoto kubwa ya maji, na changamoto hii isipotatuliwa tunaweza tukaja tukasababisha mgogoro baina ya wananchi na wananchi. Na changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwamba maelezo ya wanakijiji hapa wanasema kwamba changamoto hii inachangiwa na maafisa wako wa ZAWA, kwamba wameyachepua maji kiasi kwamba hayaendi kwa wananchi, na badala yake sasa maji wameyachepua yanaingia kwenye mashamba. Na baya zaidi sasa hata yanapokuja kwa wananchi maji hayaji yakiwa salama. Na baya zaidi sasa wao walivyoyatengeneza, wametengeneza miundombinu ya kwamba wananchi wapate maji wanapotaka wao. Sasa imekuwa wananchi wanatoka masafa marefu kufata maji, wakati ilikuwa tayari kuna miundombinu ilishafika mpaka vijijini. Sasa mimi niko hapa eneo la tukio, ndio ninapokea malalamiko ya wananchi kama kiongozi ambaye nasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili. Sasa wananchi wananieleza hilo, nikasema nikupigie wewe. Na nimekupigia kwa jambo moja moja, ujaribu kuwaelekeza vijana wako kwamba wahakikishe maji yanafika zaidi kwa wananchi ndio wahitaji rather than kwenye mashamba. Lakini la pili, ikiwezekana utume kikosi kazi chako kije katika shehia, katika eneo la kijiji cha Dongongwe. Tutawakabidhi namba za katibu wetu wa tawi la Dongongwe anayehusika hapa, ili lengo na madhumuni watu wako waje waangalie, na badala yake wawaungie wananchi maji rather than maji kuyaruhusu yakaenda kwenye vipando, kwa sababu imekuwa ni changamoto hapa. Tumekuja tumekuta madumu mengi, wananchi wanalalamika. Sasa na sisi tushachoka kila siku nyie kusemwa kwenye mawio, na nimemweleza hii changamoto na yeye amesema yupo tayari kuleta timu yake kuja hapa kwa ajili ya kuja kuangalia changamoto hii na kuitatua na kukemea hicho kitendo kilichochepuliwa maji, ili sasa wananchi wengine nao maji wayapate. Sasa kikubwa ambacho nataka niwaambie wananchi wa kijiji hichi cha Dongongwe, kwanza wawe na subra, kwa vile viongozi tumefika na tumeiona hii changamoto, lakini pia waendelee kuwa na imani na sisi viongozi wao kwamba kitendo cha kutoka tulikotoka tukaja hapa kuja kufuatia changamoto hii, manake tumejua kwamba wao wana changamoto na binafsi tumeguswa na changamoto hii. Waendelee kuwa na subra. Afisa wa ZAWA tushaongea naye, ataleta timu yake, changamoto itatatuliwa na maji sasa yataacha kutukuishia pale, na badala yake yatakuja zake mpaka vijijini, na tunawahakikishia maji yatakayofika mpaka mitaani ama viamboni yatakuwa ni maji safi na salama, na wananchi wataepukana ama wataondokana na adha hii ya upatikanaji wa maji, na maji haya yatapatikana kwa uzuri tu. Kwa hiyo
Kwa hivyo tukienda tukiambia jamani, tuacheni kama dakika 5 6 tupate na sema maji, tukiondoka nyuma wanafunga maji. Kwa maana na sisi tunashukuru kiongozi wetu kufika hapa kutupa mwongozo na kutuambia tuwe na subira muda wiki mbili yatakuwa tutapata maji na sie.
Mwajuma Kwasa ndio mkaji wa Dongongwe. Dongongwe maji kweli shida kama nini, hakuna maji. Tunakaa, tulikuwa tunalindia maji, tunachota tope tope, ananuka ndio tukapata kutiliwa na hiyo mifereji. Mifereji imehama zamani, maji hamna, hatuyapati sasa hivi maji. Tunahangaika, watoto wanahangaika maji, sie wengine hatuwezi kuja, miguu inatuma, tushakuwa watu wazima, hatuwezi kukaa visimani, tunawatuma watoto, watoto saa nyingine hawataki, tunakaa tu hivyo hivyo. Maji shida, hatupati maji. Ulikuwa umeme sasa hivi afadhali, lakini maji kila mtu anakuja hapa tunawaambia tunataka maji, tunataka maji, hawatuletei, wanakuja tudanganya uongo, wanatufanya nini tena, sisi tubakia tunanungunika tu kwa maji.
mpira ambao unayatoa maji kunako kiungio na kuja juu kwenye viambo. Leo hii tukaona kwamba kuna haja ya kuwakabidhi mpira, tukawakabidhi. Kwa hiyo tumeona tuwakabidhi mpira huu, mpira ambao utayatoa maji kule bondeni ili maji yaje huku juu viamboni, ili wananchi wetu waweze kupata maji safi na salama kama ambavyo mnaona.
Ndugu waandishi wa habari, nadhani nyinyi mnajua kwamba waathirika wakubwa wa ukosefu wa maji safi na salama ni wakina mama na watoto. Hivi na wakina baba nao tunaathirika, lakini kikubwa ni kwamba tunawaangalia wakina mama na watoto. Sasa sisi viongozi wa jimbo la Uzini kwa kushirikiana na mbunge, mwakilishi na madiwani wetu na viongozi wetu wa jimbo la Uzini, kwa makusudi madhima tumeamua tuje tuwakabidhi wananchi wa kijiji cha Dongongwe mpira huu wa maji ili sasa wananchi waweze kupata maji safi na salama kwa muda na kwa wakati muwafaka wanapoyahitaji. Tumeona kwamba changamoto hii imewaathiri sana, lakini hata hivyo tunataka tutoe wito, tuwaombe ndugu zetu wenzetu wazawa waendelee kutoa ushirikiano kwa wananchi wa kijiji hichi cha Dongongwe na vijiji vingine vya jimbo la Uzini ili maji haya yaendelee kupatikana.